Taji mbinguni, ziko taji ambazo watu wa Mungu watapewa hizo taji ile siku itakapofika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watapewa hizo taji, watazipata. Wanawake watapewa taji zao, wanaume watapewa taji zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kazi ya Mungu ambayo mtu anaifanya, mbinguni yako malipo. Bwana Yesu asifiwe. Siku itakapofika yako malipo, watu watalipwa. Kwa hakuna kazi yoyote ya Mungu ambayo mtu anaifanya inakuwa ni hasara. Kila kazi italipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtu atalipwa sawasawa na anavyofanya kazi. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba kila mtu atavuna alichopanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila ambacho mtu anapanda, hicho ndicho atakachovuna. Kwa hata katika kazi tunayoifanya, huku kuimba kwetu, kumwimbia Mungu, kusifu na kuabudu, wakati utakapofika tutalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utakuja kujua kwamba mbinguni ziko taji, ziko taji mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa la Mungu linapaswa kujua na kuelewa kwamba ziko taji mbinguni. Watu wa Mungu walio kanisani wanatakiwa waelewe kwamba ziko taji mbinguni. Lakini shetani wengi amewafumba ufahamu wao. Wanadhani kazi wanayoifanya ni ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu usifanye ili uonekane na mtu, fanya ili Mungu akuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukafanya kazi ya Mungu, watu wasikwambie asante. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchungaji anaweza asiseme asante. Hata wazee wa kanisa wanaweza wakakutazama tu. Lakini sisi tunaofanya kazi ya Mungu, aliyetuajiri ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeajiriwa na Bwana. Kama tumeajiriwa na Bwana, manake tutalipwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa acha kuangalia watu wanafanya nini, wewe fanya kama Mungu anavyotaka ufanye. Kwa wakati mwingine utaona watu wengi kwa sababu hawajui kama ziko taji mbinguni, wanafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Wanategea, wanarudi nyuma, hawaendi kama Mungu anavyotaka, hawajitumi, hawajitoi kwenye kazi ya Mungu. Kwa wanafanya kwa ulegevu, wanafanya kwa unyonge. Wanawake wanafanya kwa ulegevu, wawe ni watoto wanalegea, vijana wanafanya kwa ulegevu, wawe ni wanaume na wenyewe pia wanafanya kwa ulegevu. Lakini waja wakati tutakapolipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja la msingi ambalo tunatakiwa kufahamu ni kwamba duniani sisi ni wapitaji. Yaani ili upende usipende, lakini duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Duniani tunapita. Kama tunapita, tunaelekea wapi? Maandiko yanasema ya kwamba sisi tu wasafiri, wenyeji wetu uko mbinguni. Hapa tunapita tu. Kama tunapita, manake tunaelekea mbinguni. Huko ndiko yako malipo yetu. Chochote ambacho tunafanya leo, waja wakati tutakapolipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa halina budi kujua kuwa ziko taji mbinguni. Hivyo kila mtu ni muhimu aweke shauku ya kutaka kufanya kazi ya Mungu. Kwa itafanya watu wahamasike kutenda. Mtu atafanya, anajua kuna wakati nitalipwa.
Mtu atafanya, atajua kuna wakati nitapata, kuna wakati Mungu atanivika taji, kuna wakati nitavikwa vazi la heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine mtu anaweza akafanya kazi ya Mungu kwenye mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira magumu sana, lakini anafanya. Kuna wachungaji utakuta mazingira yao ni magumu ya kazi, lakini wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea mazingira hayo hayo magumu. Sababu ni kwamba wanajua kuna malipo baada ya hiyo kazi, wala wakati tamaa. Wanaweza wakapiga makofi mpaka mikono ikauma, wanaweza wakaimba mpaka sauti zikakauka. Vitendea kazi ni haba hawana, lakini wao bado wanafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao hawajui wanaweza wakaona kama watu wanapoteza muda, wanaweza wakaona kama watu wamechanganyikiwa, wanaweza wakaona kama watu akili haziwatoshi, lakini uhalisia ni kwamba wanajua ni nini wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa fahamu kwamba chochote unachokifanya sio bure, bali yako malipo ambayo Bwana amewaandaa kwa ajili ya watu wote.
Mimi sijaelewa.
Mzee wa kanisa, somo linasema ziko taji mbinguni. Mzee wa kanisa, kazi yoyote unayoifanya kwa ajili ya Mungu haipotei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukapoteza muda, ila kazi ya Mungu haipotei. Yaani kwa mfano, ulichokifanya leo mbinguni kimeandikwa, picha yako imerekodiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Picha yako imechukuliwa. Watu walivyoimba kanisani leo, picha imechukuliwa. Kwa hiyo ni kumbukumbu. Tutakapofika tutazikuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutazikuta. Mungu ndipo atasema, njooni enyi ambao mmetaabika duniani kwa ajili yangu, pumzikeni mkae hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7 na ule wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4.
Timotheo wa pili sura ya 4.
Yes, mstari wa 7 na wa 8. Soma hapo.
Sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8.
Ndiyo. Ndiyo.
Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7.
Na wa 8.
Biblia inasema,
Ndiyo.
nimevipiga vita
Nimevipiga vita
vilivyo vizuri,
vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
imani nimeilinda. Baada ya hayo
Baada ya hayo
nimewekewa taji ya haki ambayo
nimewekewa taji ya haki ambayo
Bwana
Bwana